Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Captain, miezi miwili ya kukaa bila kucheza kutakuwa na athari gani kwako baada ya ligi kurejea?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumerudi tupo watu wazima. Tumeanza mazoezi yetu leo na tumefanya maandalizi mazuri, tumeanza maandalizi mazuri kupitia walimu wetu. Kwa hiyo hicho cha kwanza tunamshukuru Mungu, cha pili kuelekea ligi. Nahisi tunahitaji kuwa na maandalizi mazuri zaidi kwa sababu ukiangalia tumekaa muda mrefu, miezi miwili bila kufanya hii kazi yetu tulizoea kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kiasi fulani itakuwa kidogo fitness yetu kama timu kwa ujumla, sio moja moja, itakuwa kidogo nahisi imeshuka. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi kubwa ili tuweze kufanya vizuri kuweza kumalizia ligi yetu.
Morali ya wachezaji ipo vipi katika siku ya kwanza ya mazoezi?
Nimshukuru Mungu kwa hilo kwa sababu ukituangalia hata mazoezini leo tulivyoanza, watu wako kwenye morali nzuri, watu wanafuata maelekezo ya kocha, watu wanajituma ili waweze kupata kile ambacho mwalimu anatupa ili tuweze kupata maandalizi mazuri. Kwa hiyo upande wa morali naamini utakuwa mzuri kama tukiendelea hivi na tukimsikiliza mwalimu wetu tutajiandaa vizuri na tutafanya vizuri.
Una maoni gani kuhusu ligi kucheza katika kituo kimoja?
Mimi siwezi kuingia sana lakini nahisi husika wataangalia athari na wataangalia faida. Kwa hiyo kwa mimi nahisi sana sana zitawaathiri zile timu ambazo zitalazimishwa kuja kwenye kituo, yani kutakosekana mechi za nyumbani na ugenini. Kwa hiyo wale kama kwa sisi tunacheza da, kwa sisi itakupa advantage kwa sababu tuko nyumbani. Lakini kwa timu zile kama zilizokuwa mikoani kidogo kutakuwa kuna tofauti kwa sababu kuna kucheza nyumbani nyumbani, unajua haijalishi hiyo timu ndogo hiyo timu kubwa, lakini ukiwa unacheza nyumbani kwako kuwe na mashabiki kusiwe na mashabiki pia ni nyumbani. Kwa hiyo nahisi athari kubwa itakuta sana wale ambao kama nimesikia kitu kitakuwepo Dar au waliokuwepo nje ya Dar ndio watapata athari.
Mechi ya mwisho Simba ilisimama kwa kasi kubwa sana kwa kuifunga Singida. Tutegemee kasi ile ile wakati ligi itakapoanza?
Mimi nahisi maandalizi tu, sio wachezaji, tutapojiweka tayari, tutaposikiza mwalimu wetu, tukiongeza spirit yetu zaidi kwa ile tulishia, na Mungu atatusaidia, tutaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa tunajiandaa kwa kuweza kumalizia mechi zetu zilizobaki za ligi. Pia tunakumbuka kuwa tuna FA, pia tunatakiwa tucheze na Mungu atusaidie tuweze kuchukua pia.
Kucheza bila mashabiki kutakuwa kuna athari gani kwenu?
Kwa sisi kwanza tushazoea kama wachezaji kucheza na mashabiki. Mashabiki wanatupa support kubwa sana. Ukiangalia kuanzia sio mechi za kimataifa tu, kuanzia mechi zetu za hapa nyumbani tukicheza Dar, hata mikoani wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo itatuathiri kwa kiasi kikubwa kwa sababu kuna kitu kitapungua kutoka kwao. Kwa hiyo lakini naamini ndio ishatokea kuwa tunatakiwa tujiandae kisaikolojia na tujiweke tayari kupokea hiyo hali, na sina shaka kwa wachezaji tuliokuwepo kuwa wengi ni wachezaji experience, tutaweza kuihandle hii hali na tutaweza kufanya vizuri.
Simba imebakisha mechi 10 tu kumaliza ligi, mechi 4 kuwa mabingwa. Unazitazamaje mechi hizi?
Kwanza michezo itakuwa migumu sana. Kuna timu zinataka kushuka, kuna timu zinataka kusogea juu. Kwa hiyo mechi zitakuwa ngumu, lakini ninachoamini, mimi naamini kwenye maandalizi. Naamini tuna walimu wazuri, watatuandaa vizuri ki fitness na kiakili pia. Na sisi wenyewe wachezaji tukikaa, tukiweka umakini wetu, umoja wetu wa siku zote tunaokuwa nao, naamini tutafanya vizuri, sina shaka.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba, maana wamewamisi sana.
Kwanza nashukuru sana kwa ngweo iliyoisha kabla ligi kumalizika, kabla ligi kusimama, wametupa support kubwa sana, tunashukuru sana kwa hilo. Pia tunaomba wasio wanyonge kuwa wao wamekosa kuja uwanjani, tunajua watatamani kuwa na sisi kuweza kutupa support. Kwa hiyo wajisikie tu kama wako uwanjani, wakae katika television zao, wafuate maelekezo watopewa na waamini kuwa sisi tunaenda kupambana kwa ajili ya klabu yetu, pia kwa ajili ya wao kwa kuweza kukosa kufika uwanjani. Kwa hiyo kikubwa sisi tutapambana kwa ajili.
Timu nao wasijisikie wanyonge, waamini sisi pia tuko pamoja na wao.
Asante sana captain. Manager, karibu sana. Manager, utaratibu wa kambi ukoje? Maandalizi yameyakoje ya kambi na nini kinaendelea baada ya leo?
Ni kweli leo tumeweza kuanza kambi baada ya takriban wiki takriban 6 ambazo tulikuwa katika mapumziko kulingana na changamoto tulipata kwenye hii swala la corona. Kwa hiyo leo tumeanza kambi rasmi wakati tukisubiria issue ya TFF katika upangaji wa ligi ili tuweze kujua kambi yetu itachukua muda gani na ligi yetu itachukua muda gani.
Yaani watu wote wanaisubiri kwa sababu unajua taarifa itatoa asubuhi.